نشكر الله سبحانه وتعالى جمعنا في هذا المسجد المبارك في هذه الساعات المباركة، ونحن نستمع إلى آيات من كتاب الله وحديث من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. والحمد والشكر. نسأله أن يجعلنا مفتاحا لخير ومغلاقا للشر، ويجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. نشكر الله سبحانه وتعالى أولا وآخرا. Shukuru Mungu kujalia leo kuja msikiti hii kusikiza muhadhara hii ya maghrib mpaka sasa hivi. Watu leo wako kitandani, anaumwa, wako hospitali, wameshindwa kuhudhuria. Hii katika neema Allah Subhanahu ametupa sisi, tumehudhuria kwa salama salmin, tuseme wote alhamdulillah. Ya pili, nashukuru Sheikh Jamaluddin na Sheikh kuja naye kutoka Kenya. Laqad halaltum ahlan wa nazaltum sahlan tibtum wa taba mamshakum tabawa'tum min aljannati maq'ada. Sheikh Jamaluddin, muhadhara hii alqayima, kwa muhadhara ilikuwa nzuri sana. Sheikh ameenda muhadhara kama ilivyo na mashallah amegusa point kubwa sana, na Allah amwafikisha. Allah Taala yaziduhu ilman wa fiqhan, وأسأل الله سبحانه وتعالى ينور بصره وبصيرته والحاضرين جميعا. Mada ameongea Sheikh Jamaluddin ibn Uthman, kama atakuja mimi tutaweka kitu taharibu. Wanasema Waarabu, idha kathura at-tabakhin fasada al-maraq, mawapishi watazidi, kila mmoja anaweka chumvi, hii supu itakuwa supu, itakuwa bahari tu. Ana kila mmoja anakuja Bahari ya chumvi, anaweka chumvi itaharibika.
Bahari ya chumvi.
Lakini hamna haja na mimi siwezi kuongeza kitu chochote. Kijana wangu Sheikh Jamaluddin hajaniachia mimi nafasi yote, lakini wajibu wetu sisi tuwe kama amesema Mtume صلى الله عليه wasallam, ja'alna man yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Toka sisi tufuate maneno alafu tuseme Mungu sami'na wa ata'na, sio kama Bani Israil sami'na wa asaina, sami'na wa ata'na. Na Allah anasema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana lahum khairan wa ashadda tathbita. Katika kitu Allah anakuthibitisha katika dini hii, itakiwa mauidha umesikia umfanyie kazi. Kama Mungu atujalie watu wamesikia ile mauidha na tutafanyia kazi inshallah. Sheikh Jamaluddin tamkaribisha mara kwanza, ya pili tunataka safari nyingine kama anakuja. Usisahau msikiti wetu huu unaitwa Jami' Nurul Hikma, na ni Tanzania, Temeke, Temeke na Tanzania. Dar es Salaam ni Temeke, au sio? Ushahidi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanajaza uwanja mpira siku Qur'ani, mshindano Qur'ani yetu, na watu wa Temeke sawa, yuko wengine wametoka, lakini asilimia 90 ngapi Temeke. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wageni wamekuja kwetu. Iko neno moja Waswahili tumezoea sisi, mgeni njoo mwenyeji apone. Si tunatafsiri mgeni njoo na wenyeji afaidike. Maana hiyo wapona anakusudia yeye msosi tu, lakini sisi tafsiri hii msosi wa roho. Binadamu Allah ameumba katika roho na mwili. Maana shairi anasema fa anta biljismi fa anta birruhi la biljismi insanu. Binadamu yuko binadamu kwa ajili roho, kama roho imetoka mwili hii haina kazi, ni maiti, tumzika maiti kabla hajaharibika. Kumbe roho imekujalia wewe uwe binadamu. Anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, kila binadamu ana baba mbili, babake ambaye amemzaa yeye mpaka Adam, baba ya kimwili abuhu aljismani, na abuhu ruhani, na baba ya roho. Baba yetu roho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kana Muhammad aba ahad min rijalikum, hii kwa ajili jismani. Kwa nini Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Karim, wa azwajuhum ummahatuhum, yuko qiraa wa huwa abun lahum, mke wa mtume sasa, wake wa mtume sallam, mama yao wa mama wa muumini. Maadamu sisi wake wa mtume Aisha, Hafsa, wengine wote radhiallahu anhunna, mama yetu automatic Mtume Muhammad sallam baba yetu. Na iko qiraa wa huwa abun lahum mansukha, lakini sasa Mtume sallam roho na mwili. Sasa mwili anataka viazi, ubabwa, nini, na roho nguo. Roho anataka na yeye chakula. Ndio nini chakula roho? Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Huwezi kupata nuru, huwezi kupata utulivu mpaka umtii Mola wako. Yuko watu umetafuta utulivu kwa hela wamekosa, umetafuta utulivu kwa mambo dunia wamekosa, lakini utulivu inatoa Mungu. Imana Allah subhanahu katika Qur'ani utaona zaidi ya aya 5 au 6 katika Qur'ani, Mungu anasema amemshushia utulivu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume na sahaba wakati hali iko ngumu katika vita, Allah akamshushia utulivu. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u al-akhir. Hadhihi aya Allah kamshushia yawm Hunain, kamshushia utulivu Mtume Muhammad sana sahaba. Mtume wakati ametoka Makka amekimbia, na kafiri ametoa fidia, yeyote anamkamata mtume anafidia kadha. Watu wote shamara almushammirun wanatafuta hii fursa. Ameingia ile ghar Hira, ameingia ghar ile yeye na Abu Bakar, maarufu alaya ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم فأنزل السكينة عليهم. آيات القرآن inaonekana kama hali shahid, utulivu anamshusha Mungu, utulivu haileti kitu kingine, na Mungu hakushushia utulivu mpaka umtii yeye. Mwisho kabisa aya hii tunajua wote wamehifadhi watu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sukun katika kuoa wewe mke utuliwe na yeye huwezi kupatikana mpaka umtii Mungu. Wakati unamtafuta mtafuta kwa mazingira ya dini. Hapa Sheikh Jamaluddin akamwambia vijana hao, wanasema watemeke hao, kuwa babako maskini hujachagua wewe, mpango wa Mungu, lakini kuoa mwanamke maskini umechagua mwenyewe. Wewe kusikia yani takhtar يعني أن يكون أبوك فقير هذا لم تختاره أنت، مقدر من عندنا، لكن أن تتزوج امرأة فقيرة هذا من اختيارك أنت. Sasa swali mimi nauliza, kama mtu tajiri atakuozesha wewe binti yako maskini, atakubali? Sio ampe tajiri mwingine, sio mtese binti yake. Kama Allah jalla jalia man yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. صلى اللهم على محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار ما تعاقب الليل والنهار. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد، وجزاكم الله خيرا. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.